Na hata hiyo nyumba ni mchezo ilichezwa tu.
Eh.
Mchezo gani?
Hiyo nyumba hakuna, ni yeye mwenyewe alinunua hiyo nyumba.
Nani?
Yeye mwenyewe alinunua.
Ai ai ai.
Hiyo nyumba ndio maana naambia huyu kijana alitumika. Hiyo nyumba ni yeye mwenyewe alinunua. Na hiyo vitu yote ambayo mlikuwa mnaona hapo, hiyo ilikuwa vipindi tu.
Ai. Enda.
Wewe! Wewe! Kuja hapa.
Wacha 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 wacha.
Wewe! Kumaliza wewe, toka kwa nyumba yangu. Hebu tokeni na huyu mtoto wako.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Nyumba yangu unaleta wanawake huku.
Ah, sijaenda mwanamke. Babe, nakupenda.
Unaleta wanawake kwa nini?
Babe, babe.
Unaleta wanawake kwa nini?
Babe, babe, nakupenda.
Eh? Wewe unafanya nini hapa?
Wachana naye, wachana naye, wachana naye.
Unataka kujua ufanye?
Unafanya nini hapa?
Unataka kujua ufanye nini?
Wacha, acha kuongea wewe.
Unajua vile mimi nilikuwa nimewaambia hapo awali na kwamba kuna mambo mengi ambayo yamejificha hapa ndani ambayo hamjui, na binadamu wa kawaida ambaye huna roho kama hii yangu huwezi jua nini inaendelea, sababu unajua unaweza fichwa vitu mingi, lakini mimi hawa watu wanaweza wadanganya vitu mingi, na vitu mingi sana wamewadanganya, si hata wanaweza wadanganya.
Mm. Mm.
Unajua mi huwa natulia tu, naona mtu vile anajikaranga mwenyewe kwa mafuta yake, mi nakusikiza na mi huwa naona kila kitu. Wacha nikuambie sasa mama, mi huwa naona na mambo yote ambayo mmetenda mimi najua. Na hata vile ulifika hapo ukaambia huyu ni daktari, niliona ulikuwa na wasiwasi sana, moyo wako hata mpaka sahii hauna amani. Mbona hauna amani?
Mm. Unajua kazi ya daktari huwa anafanya ni madhe?
Najua kazi yenye huwa nafanya.
Oh. Maana umeitikia kwamba mliuza nyumba.
Ndio maana nimetikia tuliuza.
Eh. Okay, si umjibu basi venye amekuuliza tafadhali.
Nimesema nimekubali tuliuza nyumba na kwa hivyo pesa tutaweka pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kuna pesa niko nayo kwa account.
Mm.
Nitatoka niende ni withdraw, alafu nirudi nipatie msichana wangu nikiwa mbele yenu.
Mm. Mm. Hauna hapa cash. Ulikuwa unasema uko nayo?
Sina cash, sina cash, sijasema niko na cash.
Oh. Mm.
Nilikuwa nimeambia Joe alete yake, alafu mimi nitoke niende nichukue yangu niweke pamoja, ndio nilete nipeane, ni hand over hiyo pesa.
Mm. Mm. Mm.
Ah, mi yangu siwezi mpatie, mi yangu napatia tu Kavata.
Mm.
Yangu napatiana tu kivyangu.
Na kabla tuende mbali, kuna najua ndio maana nilikuwa sikukuwa nataka hii mambo tuimalize hivi. Ndio maana nilikuambia tusimamie hapo mpaka huyu mama apatikane, sababu kuna mambo mengi sana ambaye sijui nitoboe ama mwenyewe utajieleza, nitoboe ama mwenyewe utasema.
Wewe sema ile unajua, ile yenye umeona, unaweza ambia watu. Kwa sababu naweza sema na ikuwe si hivyo. Sasa ni vizuri utuelezee.
Na plani yote yako ambayo ulikuwa nayo na hii michezo yote ambayo umekuwa unachezea hawa watu na kila kitu ambayo ulipanga, mimi nimeona. Na ndio maana wakati ulifika ukaona kwamba daktari yuko hapa hujakuwa na amani, mimi nimekuwa nikikuangalia tu kwa moyo wako, kila kitu, mawazo yako, vile mambo yote ambayo unawaza. Na hata kukataa kuchukua simu ya huyu kijana ilikuwa makusudi, haikukuwa ati ulikuwa busy.
Mimi sijakuwa na plani yoyote mbaya. Mipango yangu yote ni mizuri kwa sababu natakia msichana wangu, namtakia mema, simtakii mabaya. Na kwa hivyo sina plani yoyote mbaya.
Kama ungekuwa unamtakia mazuri, haungeuza nyumba, jambo la kwanza. Na wewe mwenyewe umekiri kwamba nyumba iliuzwa, na hata si kuuzwa. Wewe mwenyewe unajua mchezo ambayo ulicheza. Unaona amestuka vile nimeeleza.
Nyumba iliuzwa nani madhe? Auntie.
Nyumba iliuzwa na nimesema niko na pesa nitaleta.
Eh, nyumba iliuzwa.
Umeona hata mwenyewe.
Ndio nyumba iliuzwa?
Si vizuri, nyumba iliuzwa lakini si vizuri alivyofanya.
Wacha sasa, sababu mwenyewe amekataa kueleza, wacha mimi ni mwage, wanasema kumwaga mtama. Wacha sasa mimi, unajua huwa napenda kuaibisha watu, sababu nakupea muda ya wewe mwenyewe kujieleza ili ujaribu kusamehewa, lakini naona bado unajaribu kutuficha ficha. Na mimi nimekuambia kwamba mimi naona mambo yako mama, mambo yako yote, hata kutoroka ile ulikuwa umetoroka, unasema ulikuwa umeenda safari, mambo ya kibiashara, ulikuwa umetoroka sababu kuna mtu ambaye ni rafiki yako sana. Wakati ulitoka nje kabla hujakuja, kuna mtu ambaye ulikuwa umempigia yako simu umemwambia unakuja.
Aha. Kuna huyu rafiki yangu nikiwa majuu Tulikuwa tunaongea sana na ni rafiki yangu wa kutoka kitambo. Hata alikuwa anakuja nyumbani. Huyo ndo nilikuwa tu namwambia siri zangu nikiwa majuu. Na ni yeye ndio nilimpigia simu nikamwambia nitakuja Kenya.
Wako wapi wa rafiki yako?
Anaishi Nakuru.
Kwa anaishi Nakuru.
Eh.
Yeye ndo uliambia peke yake kwamba unakuja Kenya.
Yeye ndo niliambia peke yake, sikuambia mtu mwingine. Eh.
Sasa na naona sana mlikuwa mmeaminiana mpaka ulikuwa unamtafutia kazi, si ndio?
Mi nilikuwa namtafutia kazi nikiwa huko, nilikuwa nimemwahidi kazi, ni rafiki wangu. Eh.
Ulikuwa unamwahidi kazi ya France?
Yeah.
Oh.
Mm.
Sasa ndio huyu mama, hii mambo yako yote unadhania kwa nini alikuwa anaelewa mambo yako kwa urahisi hivyo?
Mm.
Huyo rafiki yako ni mtu ambaye alikuwa anakuchimba akipeleka maneno huku. Ni yeye ndiye, hata yeye ndiye
Ala.
Ah?
aliambia mama unakuja.
Ah, ndio maana. Ndio maana alikuwa najua.
Kai.
Alikuwa najua Kavata ameingia. Si unaona? Mimi nilikuwa najua.
So madhe umetudanganya hapa kwamba huku unajua Kavata ako hapa.
Hakuwa na
Huku unajua kama Kavata ako Kenya?
Sikujua kama ako Kenya. Sikujua chochote na mpaka sasa sijui chochote.
Mm. Mm. Huyo rafiki yake mwenye anasema hapa unamjua?
Nimekuja hapa, huyu rafiki yake simjui kwa sababu marafiki ni wengi, kama hajamtaja jina siwezi jua ni nani anaongelelea. Na kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nikirudi kwenye nilikuwa nimeenda, ndio nimepata Kavata amekuja. Na
Sasa wewe ndio
Ah.
nimestaajabu kwa sababu kwa nini amekuja na hajaniambia, hata hakuniarifu kama ako na safari anarudi Kenya.
unajua Kavata wewe ndio unajua leo Kavata amefika.
Mimi nimefika leo ndio nimemkuta hapa.
Mm. Mm.
So mimi sikuwa na habari yoyote.
Wewe sasa wewe ndio unajua leo kwamba Kavata ako Kenya.
Uongo.
Nimejua leo hii.
Wewe ni uongo. Wewe ni uongo.
Na nimejua kwa sababu nimempata hapa.
Mm.
Kama singekuja hapa, singejua kama amerudi.
So kwa hivyo najaribu kusema mambo daktari anatuambia hapa ni uongo, hukuambiwa kitu yoyote na rafiki yake.
Ni uongo, sikuambiwa chochote.
Mm.
Daktari hawezi danganya.
Ujue mtu anaitwa Kalunde?
Simjui.
Hujui Kalunde?
Ujue mtu anaitwa Kalunde?
Simjui kabisa.
Ngoja.
Huyo rafiki yako anaitwa Kalunde?
Eh, anaitwa Kalunde.
Kalunde ni ule ulinionyesha kwa picha ile siku sijui uko umeenda sijui kutembea wapi.
Ni rafiki wangu wa kitambo. Na kumbe amekuwa akinichimba hivyo.
Kalunde.
Kai.
So auntie unajua Kalunde?
Kalunde mimi simjui. Simjui kabisa.
Haujui aje Kalunde, si ulikuwa unakujanga hata naye ile siku, ulikuwa si ni rafiki yako?
Nilikuwa namuona lakini jina sikuwa najua anaitwa hivyo.
Hakuna, anti anadanganya, hakuna.
Sikuwa najua jina lake.
Hujawahi mtumia kuongea maneno yote ku.
Sijawahi mtumia, sijui chochote.
Eh.
Sawa, hiyo pia wacha tuweke kando na mambo yako unajua hiki anachemuka tu polepole, sababu naona unajaribu kuendelea kukataa kila kitu ambaye nakuelezea, naona huko unajaribu kukataa. Na wacha niambie huyu kijana kitu. Huyu kijana unajua umekuwa unatumika kwa muda mrefu sana.
Ah, mimi sifurahi. Ona sijui ni kwa nini. Ananipatia ni sawa tu.
Unajua wewe kitu ambaye ilifanya mimi nikuopea adabu kidogo ni kiburi yako. Na mimi nilikuwa nataka uongee, lakini unajua ulikuwa umetuficha mambo mengi. Na
Lakini nilisema ukweli.
mbali na hivyo umekuwa unatumika sana na huyu anti yako. Sijui kama uko na habari yoyote ambayo mambo inaendelea.
Hiyo sijui, labda unielezee.
Huyu mama ni mtu ambaye anajitakia. Na ni mtu ambaye amekuwa akionea huyu msichana wivu toka kitambo.
Ha?
Na hii mambo yote amekuwa anafanya makusudi tu, si ati awadanganya, sijui alikuwa amesukumwa, sijui nini, mambo na nini. Na hata hiyo nyumba ni mchezo ilichezwa tu.
Eh.
Mchezo gani?
Hiyo nyumba hakuna, ni yeye mwenyewe alinunua hiyo nyumba.
Nani?
Yeye mwenyewe alinunua.
Ai ai ai.
Hiyo nyumba ndio maana naambia huyu kijana alitumika. Hiyo nyumba ni yeye mwenyewe alinunua. Na hiyo vitu yote ambayo mlikuwa mnaona hapo, hiyo ilikuwa vipindi tu.
Ai. Yaani
Hawa watu ambao walikuja hapo kujifanya ati wao nyumba wao ndio wamenunua, aliweza kutuma hao watu.
Mm.
sasa inamaanisha hii story yote hii nyumba ni anti tu ndo alikuwa amenunua.
Na hata hiyo pesa ambayo alikupea kidogo, ndio unaona alikupea pesa kidogo tu ya
Ai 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 ai.
Kai auntie, mbona ukanifanya hivyo?
kukufunika macho.
Hayo maneno yote ni ya uongo. Hakuna kitu mimi
Uongo
Anti
najua hapo.
aje?
yako ni heshima ndogo sana. Na ndio maana nimekuambia siwezi kuheshimu tena.
Tuliuza na wewe nyumba, tuliuza na wewe nyumba.
Na hiyo ni pesa gani ulinipatia? Mbona ulinipatia pesa kidogo hivyo?
Nilikupatia pesa. Sikupatia pesa kidogo.
Ulinipatia pesa kidogo.
Tulisikizana. Kila kitu tulisikizana na tukaandikishana chini.
Ulinipatia pesa kidogo.
Sikupatia pesa kidogo.
Anti, ndio maana nakwambianga mimi sipendi mambo ya anti yako.
Auntie, hiyo heshima yote nimekupea hiyo miaka yote alafu unanifanyia hivi?
Tukiandikishana ulikuwa unapenda mambo yangu.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Na sababu pia hiyo amekataa, kuna mtu ambaye atakuja hapa aeleze tu kila kitu. Sababu unajua mimi huwa napenda kufanya vitendo. Na mimi huwa napenda kuaibisha watu, mtu
Mm.
Ai, ai, hapana.
mwenyewe aibike mwenyewe.
Na kuna mtu aka anakuja yuko mbali.
So daktari unasema nyumba haikuuzwa?
Nyumba ni vipindi mlikuwa mnachezewa tu, ndio maana mimi nilitaka tu hata kama atachukua muda gani afike ili tuendelee na hii kesi.
Mimi yote nimekataa.
Yaani mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba kama mjinga tu. Yaani nyinyi mnanionanga tu kama mimi ni mjinga. Nakaa tu kwa nyumba tu.
Tulikuwa na wewe tukiuza nyumba. Tulikuwa na wewe.
Na Jos ulikuwa unatuambia kwamba auntie aliuza nyumba.
Aliuza nyumba, aliuza nyumba na akanipatia share yangu.
Yes, ulijuaje?
Kumbe hiyo pesa alinipatia ni kidogo sana.
Tulisikizana.
Si daktari hapa amesema?
Tulisikizana nitakuwa nakupatia kidogo
Daktari amesema nyumba haikuuzwa.
Daktari amesema nyumba haikuuzwa.
Nyumba tuliuza na wewe.
Tuliuza
Tuliuza na wewe. Alafu tukakubaliana na wewe ya kwamba nitakuwa nakupatia pesa kidogo kidogo kwa sababu nikikupatia hii pesa mara moja zitakupoteza.
Zitanipoteza aje? Kwani mimi ni mtoto?
Utaenda kufanya nazo raha na zitaisha hivyo.
Hapana, wewe auntie, mimi Auntie, mimi unanibeba kama mtoto mdogo.
Hivyo ndio tulisikizana. Tukaambia nitakuwa nakupatia kidogo kidogo hizo pesa zako mpaka ziishe.
We?
Na unajua huyu mama ni mtu ambaye pia amejipanga kivyake, na hii mambo ya kuenda Mombasa kufanya nini, kuna mambo mengi sana. Kuna mtu ambaye nataka tu afike hapa, sababu kuna mambo mengi sana ambayo huyu mama hujui kumuhusu. Na
Sasa daktari, nikuulize, umesema kwamba watu walikuja kwa ile nyumba wakati tulikuwa hapo, ilikuwa ni vipindi. Hiyo ni mpango ilikuwa na huyu mama.
Hiyo ni mipango alikuwa amepanga.
Hao watu wenye mpaka ule mzee alikuja
Kuna jamaa alikuwa hapo Mswahili mwenye alikuwa anaongea anasema kwamba
ule alikuwa amevaa miwani, si ndio alikuwa anasema ati ni bibi ya Joan.
ni bibi ya Joan.
Eh, si ndio? Ni bwana ya Joan.
Na sasa nani daktari, inakuwaje Joan walipatana na Joe mpenzi wa Kavata?
Huyo msichana alikuwa anatumika tu, amewekwa hapo kama macho ya kuangalia kila kitu, vile mambo yote inaendelea.
Yaani anti mimi sasa mimi ni mtoto mdogo mpaka unaniekea mpaka mwanamke akuja nichunge.
Hayo yote ni uongo.
Uongo gani?
Nimekataa.
Si daktari hawezi danganya kitu yote hapa.
Hapo naye ameongea uongo, sitakubali.
Hapana, hapana.
Nimekataa. Sitakubali.
Wewe anti sasa wewe umenikosea heshima sasa kabisa.
Nimekataa.
Umenikosea heshima.
Hata mtu mwenyewe ni huyu na daktari. Joan sasa?
Umefika aje hapa?
Wewe kwanza unatuma mpaka na anti ati ukuje uniangalie.
Unaangalia ni mtoto.
Wewe si ndio ulikuwa unanichunga hapo, si anti amesema hapa? Imesema hapa na daktari. Mbona unanibeba kama mtoto mdogo? Mimi nakaa hapo kwa hiyo nyumba ati nachungwa mpaka na wanawake.
Hakuna mwenye alikutumia mtu akuchunge.
Ni wewe, si daktari amesema.
Sio mimi. Huo ni uongo.
Uko aje Joan?
Niko poa.
Uko poa? Unajua huyu?
Nani?
Huyu unamjua?
Ah, mimi simjui hata sijamuona.
Umjui? Anti unajua huyo hiyo sura, si ndio?
Simjui.
Umjui?
Sasa umjui aje?
Simjui.
Haumjui na hapa daktari anatuelezea aje? Si anatuambia kwamba nyinyi mnajuana au nyinyi.
Daktari ndiye anamjua, mimi simjui.
Kujifanya hapa. Mtafute vile mali yangu itarudi, vile mliuza mali yangu mkiwa wawili.
Mali ya nani?
Joan, nataka nikuulize, kuna mahali ulituelezea kwamba nyumba ulinunua na ulinunuliwa na mpenzi wako, ni ukweli?
Eh, ni ukweli nimenunuliwa nyumba.
Mpenzi mgani?
Mko na hizo documents za nyumba?
Kumjua mfanyie unamtaka pia?
Ona, mko na hizo documents za nyumba, original documents?
Eh, niko na documents.
Mko nazo?
Niko nazo.
Kwa sababu ile siku tuliziona pale na sijui kama zilikuwa, sikuangalia vizuri nikaona kama zilikuwa za hiyo nyumba mimi, sikujua kama zilikuwa za hiyo nyumba.
Ni original, jika si original nafanya nini kwa hiyo nyumba?
Tunaweza zipata aje?
Ah, ziko kwangu.
Ziko kwako?
Na si akuje nazo.
Bwana wako ako wapi?
Unataka documents za nini? Nyumba ni yako ama ni yangu?
Eh.
Siwache mdomo wewe ni Bwana wangu ako mbali, yuko karibu sahi.
Bwana wako ako wapi?
Mi ndo niko sasa, nataka tutatue nini niendelee hapa.
Kuna bwana wako hapo. Hizi ni siasa tunaambiwa tu hapo.
Ama unataka kuwa bwana?
Hakuna bwana hapo. Si daktari ametuambia? Mkubwa, si daktari ametuambia hapa?
Msichana, habari ya sai? Pole kwa usumbufu. Najua unashangaa umekuja namna gani hapa, lakini usishtuke, kuwa na amani, na nadhani unajua kitu ambaye inaendelea hapa ni kuhusu mzozo ambaye imekuwa hapo awali, na kuna mambo ambayo nimetaka tu tujadiliane kidogo na tujue vile tunatatua. Unajua huyu mama?
Simjui.
Hujaipatana naye mahali popote?
Maybe yeye aniambie.
Utakuwa na sauti kidogo.
Mama, mnajuana na huyu?
Simjui hata kidogo.
Najua mko mnajaribu kunifanyia hapa vipindi na mimi sipendi. Najua sitaki maneno ikuwe mrefu na nichukue muda sababu niko na kazi mingi. Nimetaka niharakishe hii kazi niende kwa shughuli zingine. Sijataka nikuja hapa mnipotezee muda. Najua msitake nifanye vitu ambaye sitaki.
Kama mnajuana mtuambie tu mapema mnajuana.
Waambie waseme tu ukweli bana.
Joan, kama unajuana na ulisema unaitwa Joan? Joan ama Joy?
Kwa Joan.
Joan, si ndio?
Joan, kama unajua huyu mama tuambie mnajuana, mambo isifike mahali labda muone kama tutakuwa tunaumiza ama tunafanya aje.
Mimi nimesema simjui.
Umesema umjui.
Na mbona uko na wasiwasi kwa moyo? Naona moyo wako unapiga sana. Mbona una wasiwasi?
Mtu unanijua sana. Mili ni yangu, unanijua sana. Mimi niko sawa.
Mbona uko na wasiwasi, moyo unapiga? Lakini ni sawa, kama umesema mjuani, mimi nitafanya mjuane. Na unajua mimi huwa napenda vitendo, na nikisema nifungue hii bag, mambo ambayo itakuwa hapa ni tofauti. Mimi nakupa nafasi ya mwisho msichana, wewe bado mtoto mdogo na uko natumika na huyu mama vibaya, sababu pesa ile anakulipa ni kidogo sana. Ingekuwa umeenda kutafuta kazi huko nje, ingekuwa sahii umejijenga huko mbali, lakini unatumika.
Analipwa kuja nichunge.
Mimi nataka nikusaidie sababu unatumika.
Nashangaa. Na anakupatia pesa ngapi?
Natumika aje?
Mimi nataka nikufungue macho utoke hapo mahali unatumika, sababu hii muda ambayo unapoteza kwa hiyo nyumba na hiyo pesa ambayo unalipwa, hata wewe mwenyewe huoni kama unatumika.
Ni pesa gani na nalipwa na nani na saa ngapi?
Aje mimi nashangaa watu wanajuana. Wanajuana.
Wanajuana.
Wanajuana aje?
Wanajuana.
Wewe unajuaje
Wewe ndio umekujuanisha?
Wanajuana.
tunajuana? Mimi simjui.
Mnajuana, mnajuana.
Mimi simjui.
Daktari hajidanganya. Haumjui aje?
Na Joan, tunataka uongee mpango yote yenye ulishaifanya na Madhe hapa.
Simjui mimi.
Tafadhali.
Hakuna.
Acha kujifanya umjui, ongea mpango yote yenye ushaifanya na Madhe hapa. Tumalize hii maneno.
Hakuna mpango nishaifanya na Madhe.
Unajua kwamba hiyo nyumba yenyewe yenye nyinyi mnapigania hiyo nyumba, mnajua kwamba sio yenu na si hata ya nani ya Joe hapa. Nyumba ni ya Kavata.
Aje sasa na niko na deed.
Una title deeds ndio?
Title deed ni fake hata.
Na daktari, title deed yenye huyu mtu ako nayo ndio yeye nyumba ama ni alituonyesha nyingine tofauti?
Hiyo vitu huyu mama ndiye ako nayo.
Oh, huyu mama ndio ako na hiyo title deed hapo.
Hizo vitu huyo mama ndiye
So inamaanisha hiyo title deed.
Sio ule ako nayo. Na ile yenye ulikuwa unatuonyesha ilikuwa ya wapi?
vitu walikuwa
Inamaanisha hiyo ni fake.
Hiyo ni deed original.
wameunda tu,
Eh?
So sijui yenye wao wako nayo ni gani.
walikuwa wameunda.
Oh, hiyo ilikuwa fake.
Hiyo walitengeneza tu, walienda kwa cyber ikatengenezwa,
Hiyo ni fake, hiyo ni fake.
Eh.
kukaa nayo ili kuendelea kufunika huyu kijana macho.
Okay.
Oh, yani sasa mimi ni mjinga. Mnaenda mnatengeneza ma title deeds hapo River Road.
So ile ni title deed yenye ulikuwa unatuonyesha hapo kwa nyumba ilikuwa fake.
Ai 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 ai.
Kai.
Hebu harakisheni, niko na mahali nataka kwenda, harakisheni.
Harakisha niwe, kaa chini hapa,
Mnaniwestia time.
Hebu kaa
Nakaa
kaa chini.
hapo.
chini, niko na biashara.
Kaa chini, biashara gani?
Kama wewe una biashara, shida yako.
Vile ulikuwa na hiyo kierere ati uko na title deed nini nini. Huu unaweza afford pesa ya kununua hiyo nyumba?
Sasa wewe unaenda kuoshea watu mafi, unaongea nini?
Huwezi afford, huwezi afford.
Unaenda kuoshea watu mafi.
Na
Sio umetoka majuu kuoshea watu mafi.
Joe anaacha kuongea hivyo.
Ah, acha niongee tu kweli.
Kuna
So
Hata ikuwe
anaongeanga vibaya sana.
Ehe.
mafi, hata ikuwe mafi.
sasa Joan, wewe mliforge title deed kutudanganya kwamba ni ya hiyo nyumba.
Nimework hard for so many years.
Mi nani nikaforge?
Unasema wewe ndio uko na title deed ya hiyo nyumba. Unasema Madhe ndio ako nayo.
Yeah. Yeah, niko nayo.
Uko nayo?
Mm.
Hiyo title deed ni fake.
Eh?
Ni fake.
Si ametuambia hapa ni fake.
Kulingana na vile tumeambiwa hapa na daktari, anti ndo ako na title deed hiyo original.
Unajuaje? Wewe unajuaje?
Eh.
Hii ilikuwa fake.
Auntie, uko na title deed?
Sina.
Hauna?
Akuje nayo, akuje nayo.
Eh.
Wewe unaenda wapi? Hebu simama.
Unataka kujua ufanye?
Na John, mbona unaenda?
Mnaniwestia time.
Eh?
Unataka kujua ufanye?
So ulikuwa unajifanya ati uko na title deed ya nyumba nini?
Mbona uko na wasiwasi? Mbona uko na wasiwasi? Rudi. Rudi.
Sijifanyi, niko nayo.
Kuja hapo useme
Uko nayo na
Ah, rudi tuongee.
ukweli, mimi uongo na
ni fake.
Ah ah, mnaniwestia
kuja
Kuja tu tuongee.
time.
useme ukweli hapa.
Ni fake.
Eh, rudi tu hapa tuongee.
Malizeni kenye mnasema.
Kuja useme ukweli.
Na mbona unakuwa na wasiwasi ya kutoka sasa?
Mambo ni mengi bana. Ni nini?
Kwa hivyo ni ukweli mlipanga na Madhe,
Because anajua anadanganya.
Okay.
si ndio?
Kama unajua nyumba ni yako, usiende kotini. Sasa mimi unanifuatia nini? Siwezi kusaidia. Kama unaona nyumba nilikudanganya, usiende kotini na deed yako.
Ulikuwa na kelele mingi, kelele mingi
Mnitoe.
Unajua kwanza hiyo kitu mnaweza suiwa.
kumbe.
Mnatumia title deed fake.
Si nisu. Sihami.
Alafu
Niko tu Kenya. Mimi siendangi majuu kuoshea
Oh my God.
sinaona Kavata mimi sita nilikuwa sikuwa na kudanganya.
watu mafi. Ha.
Sinaona?
Sasa nyinyi ndo mnajiwezi.
So
Kuja tuongelee huku
Hapa hamwezi
twende
watu ah.
saidika.
tuongelee pale, acha mambo ya kutoroka.
Kuja mna
5
Mbona unatoroka?
fake life na
minutes.
Eh?
hamwezi afford kununua nyumba.
5 minutes.
Unajua ukitoroka hapa inaonyesha kuna kitu yenye unatu hide, si ndio?
Mnaniwestia time. Ah ah, niko zinaona hammalizi.
Eh.
Mnaweza maliza haraka.
Kuja ndo umefika hapa saa hizi tu, hata hujakaa hata 5
Sasa hii ndo amekuwa na mabiashara nyingi venye amejulikana.
Wewe unyamaze na wewe ni wa kuweko.
minutes hapa ama 10 minutes.
Sawa, mimi nakuwepo, ina shida.
Na shida yake akitikia kutumika shida yake.
Ungekaa chini ili tuzungumze tu hii maneno. Msichana, usikuwe na wasiwasi, naomba tu mtulie na tuzungumze hii maneno kama watu wazima, sababu unasema nyumba ni yako na mi nikataka tukae na utulivu ili tuweze kuzungumza hii maneno.
Yeah, tuongee tu tafadhali. Haina haja ya kuleta hasira mara kuamuka, sawa?
Haraka. Sipo.